Jina la Yesu salamu, lisujudieni, lisujudieni, ninyi mbinguni hukumu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni.
Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu ni nafasi nyingine tena katika mwendelezo wa masomo yetu patakatifu na mpango wa ukombozi. Liko somo mbele yetu lenye kichwa kinachosema saa ya hukumu yake imekuja. Saa ya hukumu yake imekuja. Ninayekualika katika majifunzo haya ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nikualike sasa tuombe kabla hatujaanza majifunzo yetu, na tuombe. Baba yetu mwema uliye mbinguni, tunatamani sasa kuendelea na majifunzo haya. Tunakubali kuwa chini ya mivuto ya Roho Mtakatifu na huduma ya malaika zako watakatifu. Tuongoze wewe, mimi pamoja na mtazamaji tangu mwanzo hata mwisho, tushuhudie baraka zako kwa jina la Yesu, amina. Saa ya hukumu yake imekuja. Ninatamani tusome pamoja kitabu cha Pambano Kuu. Ninachukua sasa kitabu cha Pambano Kuu ili tusome pamoja. Kitabu cha Pambano Kuu. Hiki kitabu ni toleo la 2024. Kama unavyoweza kuona ni kutoka UPH, Ufunuo Publishing House. Kwa hiyo nimekuwa nikisisitiza hili kwamba sina kitabu nachotumia hapa ambacho hakitoki Ufunuo, ni vitabu vyetu. Kazi yangu ni kukuonesha wapi kinapatikana nini na unawezaje ukakitumia katika safari ya imani. Katika kitabu hiki tuende kwenye ukurasa wa 502. Ukurasa wa 502. Hii ni sura ya 38, onyo la mwisho. Onyo la mwisho, sura ya 38 ya kitabu cha Pambano Kuu, ukurasa wa 502 inasomeka hivi: vipindi mbalimbali na tofauti katika historia ya kanisa vina alama, na kila kipindi kikiwa na alama yake ya ukweli fulani maalum ulioibuliwa na kufundishwa kukidhi mahitaji maalum ya watu wa Mungu kwa wakati huo. Kila ukweli mpya ulisonga mbele dhidi ya chuki na upinzani. Wale waliobarikiwa na nuru ya ukweli huo walijaribiwa na kuteswa. Bwana hutoa ukweli maalum kwa watu wakati wa dharura. Ni nani wanaothubutu kukataa kuutangaza? Anawaagiza watumishi wake kutangaza wito wa mwisho wa rehema kwa ulimwengu. Hawawezi kukaa kimya isipokuwa kwa kuhatarisha roho zao. Mabalozi wa Kristo hawapaswi kufikiria juu ya matokeo ya kutekeleza agizo la Mungu. Inawapasa kutekeleza wajibu wao na kumwachia Mungu matokeo. Sasa hii ni sura ya 38. Ukiangalia ili onyo la mwisho ni ujumbe wa malaika watatu unaoungana na malaika wa kwanza, malaika wa pili, sambamba na ujumbe wa malaika yule wa nne wa Ufunuo sura ya 18.
ndio inaunda onyo la mwisho kwa ulimwengu. Onyo hili la mwisho kwa ulimwengu litatolewa baada ya kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu, kupitishwa kwa sheria ya Jumapili ya kitaifa Marekani. Kuanzia hapo kutakuwa na miaka 3.5, miezi 42. Hapo ndipo wakati ambapo watakatifu wanapaswa kujazwa mvua ya masika kwa ajili ya kulitoa onyo hili la mwisho kwa ulimwengu. Sasa hili onyo la mwisho kwa ulimwengu, yule malaika wa nne katika Ufunuo sura ya 18 anakuja kuungana na malaika watatu waliotangulia. Sasa je, ujumbe wa malaika wa kwanza ulitolewa lini? Unatufundisha nini? Ujumbe wa malaika wa pili ulitolewa lini? Ujumbe wa malaika wa tatu ulitolewa lini kwa mara ya kwanza? Kabla ya kuja huku juu sasa tunazungumzia jumbe za malaika wote watatu. Tuanze historia kidogo, turudi nyuma kidogo. Ni lini ujumbe wa malaika wa kwanza ulitolewa? Kumbuka hapa anasema hivi, vipindi mbalimbali na tofauti katika historia ya kanisa vina alama, na kila kipindi kikiwa na alama yake ya ukweli fulani maalum ulioibuliwa na kufundishwa kukidhi mahitaji maalum ya watu wa Mungu kwa wakati huo. Yaani Biblia imesheheni ukweli wote, lakini kuna kweli ambazo ziko ndani ya muda fulani. Kwa hiyo muda huo unapofika, lazima ukweli huo uibuliwe. Na anayeuibua ni nani? Ni Mungu. Anawatia shime watumishi wake walio tayari, walio wanyenyekevu, walio tayari kupokea kila mwale wa nuru kutoka mbinguni. Malaika watakatifu wanatumwa wakiwaangazia katika kujifunza kwao mpaka waujue huo ukweli, na kisha anawaagiza wakauhubiri ule ukweli. Sasa wanapokwenda kuhubiri ule ukweli, ndipo hapa anasema hivi, kila ukweli mpya ulisonga mbele dhidi ya chuki na upinzani. Wale waliobarikiwa na nuru ya ukweli huo walijaribiwa na kuteswa. Kwa hiyo basi, wakati tuliopo sasa kama kanisa la Waadventista wa Sabato, je, tuna ukweli mwingine wowote mpya? Ama kuna ukweli ambao tangu wakati huo unaibuliwa katika kipindi fulani mpaka sasa ukweli bado ni huo huo? Je, unaposema ukweli mpya, kuna ukweli mwingine tunaohitaji ama ukweli huo uliopo ndio wa mwisho katika kufunga historia ya ulimwengu huu? Hakutakuwa na ukweli mwingine? Tunatakiwa turudi kwenye historia sasa. Na hapa ndipo tuna somo linalosema saa ya hukumu yake imekuja. Saa ya hukumu yake imekuja. Tunalipata wapi hili? Katika Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7. Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7. Kwenye skrini yako hapo utaiona hilo fungu. Neno linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. To hapo tumepata kichwa cha somo, saa ya hukumu yake. Saa ya hukumu yake imekuja. Ndilo somo. Sasa tunapata msingi hapo kwenye Ufunuo 14 mstari wa 6 na wa 7. Ni lini ujumbe huu wa malaika wa kwanza ulitolewa ulimwenguni? Ni lini ujumbe huu ulitolewa? Sasa ili tupate picha sasa ulitolewa lini, tutasoma kitabu kinachoitwa Ujumbe wa Awali. Kimetolewa na Ufunuo mwaka 2023 kwa UPH 2023. Ni tafsiri ya kitabu cha Early Writings, ukurasa wa 347, hiki cha ujumbe wa awali kutoka Ufunuo, ukurasa wa 347. Sasa narudisha hii kitabu cha Pambano Kuu, nachukua kitabu cha ujumbe wa awali. Kama nilivyotangulia kusema, hiki nacho ni UPH. Sina kitabu nachotumia hapa ambacho hakitoki Ufunuo.
Sasa katika kitabu hiki ukurasa wa 347 kuna maneno haya. Wakati ambapo tunaelewa wazi kwamba ujumbe wa malaika wa kwanza na malaika wa pili na malaika wa tatu ni ujumbe ambao unatumika leo, tunatambua pia kwamba katika tangazo lao la kwanza, sauti ya ujumbe wa malaika wa kwanza, tamko lake kwamba saa ya hukumu ya Mungu imekuja, inahusishwa na tangazo la ujio wa Kristo uliotarajiwa katika miaka ya 1830 na mwanzoni mwa miaka 1840. Huo ndio ujumbe wa malaika wa kwanza. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza ulianza kuhubiriwa lini? Hapa nasema kwenye kitabu hapa, tangazo saa ya hukumu yake imekuja inahusishwa na tangazo la ujio wa Kristo uliotarajiwa katika miaka 1830 na mwanzoni mwa miaka 1840. Kwa ujumbe wenyewe ulianza kuhubiriwa 1842 kwa mujibu wa nukuu zingine za Ellen G. White. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili ulihubiriwa katika kipindi cha mwaka 1842 mpaka 1844, kiangazi cha 1844. Sasa hapa tunazungumzia ujumbe wa malaika wa kwanza, saa ya hukumu yake imekuja. Ujumbe huu wa malaika wa kwanza kwa mara ya kwanza ulimwenguni, kwa mara ya kwanza duniani, na ukaonekana kuwa ni nuru mpya na ambayo ilipitia upinzani, na waliotumwa kuhubiri ujumbe huu waliteswa. Ilikuwa ni kipindi cha mwaka 1842 mpaka 1843, ambapo kulikuwa na matarajio ya kuja kwa Yesu mwaka 1843 mpaka mwanzoni mwa 1840. Samahani, ngoja ni ndio ujumbe huu ulianza kutolewa, kuhubiriwa mwaka 1842 mpaka 1843, wakati kumekuwa na matarajio ya kuja kwa Yesu duniani mara ya pili. Mara zote jumbe hizi za malaika wa kwanza na malaika wa pili na malaika wa tatu zinapotolewa zinahusishwa na ujio wa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo jumbe za malaika watatu tunazozipata katika Ufunuo sura ya 14 zote zinahusishwa ama zimeunganishwa na ujumbe wa kuja kwa Yesu. Sasa tuangalie hiki katika kitabu cha Ujumbe wa Awali UPH 2023, sasa ni ukurasa wa 267, kitabu hiki nilicho nacho mkononi 267. Tusome hivi. Kichwa kidogo cha habari hapo kimeandikwa ujumbe wa malaika wa kwanza. Niliona kwamba Mungu alikuwa akitangaza wakati mnamo mwaka 1843 ulikuwa mpango wake kuwaamsha watu na kuwafikisha katika mahali pa kupimwa ambapo wangepaswa kuamua kuwa upande wa ukweli au dhidi yake. Sasa kwa kutokuelewa ukweli wa sasa unahusisha nini, imepelekea watu na wengine ni wachungaji kabisa kubeza kile kilichotokea mwaka 1843 wakati wanatarajia kuja kwa Yesu 1843. Wanakiita kuwa kwamba walikosea, walichanganyikiwa, waliweka tarehe, waliwadanganya watu, na wanashindwa kuelewa kwamba ilikuwa ni ujumbe wa Mungu, ujumbe wa malaika wa kwanza, na lilikuwa ni kusudi la Mungu kabisa. Vivyo hivyo mara ya pili wakasema tarehe 22 Oktoba 1844, na matarajio yao hayakutimizwa. Watu wanaona kwamba makosa hayo yalikuwa ni kama vile sasa ni ukurupukaji tu wa watu na makosa tu ya kibinadamu. Sasa hii ni kwa sababu hatujajua nini ukweli wa sasa, hatujajua msingi wa imani yetu umejengwa jengwaje, historia ya imani yetu imeanzia wapi. Kwa kushindwa kuelewa hilo, tunabeza kile walichokuwa na kihubiri wakina William Miller. Hapa ujumbe wa awali, narudia, anasema hivi: niliona kwamba, nabii anasema, niliona kwamba Mungu alikuwa akitangaza wakati mnamo mwaka 1843. Anaendelea kusema ulikuwa mpango wake. Mpango wa nani? Wa Mungu, kuwaamsha watu na kuwafikisha katika mahali pa kupimwa. Yaani ulikuwa mpango wa Mungu ambapo wangepaswa kuamua kuwa upande wa ukweli au dhidi yake au kinyume cha huo ukweli. Sasa angalia katika kitabu hiki, ili tuendelee vizuri hapa, tujenge msingi tunapotaka kuelewa ujumbe wa malaika wa kwanza, saa ya hukumu yake imekuja, historia yake ilikuwa kuwaje? Tusome ukurasa wa 96 wa kitabu hiki, ujumbe wa awali 96. Kwenye kile cha Kiingereza Early Writings ni 63 paragrafu ya kwanza na ya pili. Kuna kweli nyingi za thamani sana zilizo katika neno la Mungu, lakini ni ukweli wa sasa ambao kundi lina uhitaji sasa. Nimeona hatari ya wajumbe kukimbia kutoka katika hoja muhimu za ukweli wa sasa, kuelezea sana mada ambazo hazijakusudiwa kuunganisha kundi na kutakasa roho. Shetani hapa anatumia kwa manufaa kila njia inayowezekana kuidhuru kazi ya Mungu. Sasa ukweli wa sasa ni nini? Nabii anaendelea kusema, lakini mada kama vile patakatifu kwa kuhusiana na siku 2300, amri za Mungu na imani ya Yesu zimekusudiwa kikamilifu kuelezea vuguvugu la marejeo lililopita na kuonesha msimamo wetu wa sasa ni nini. Mada kama vile patakatifu, kama tunavyoangalia patakatifu na mpango wa ukombozi, patakatifu, mada kama vile patakatifu, mada kama vile patakatifu, hii mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300. Unaposema katika uhusiano na 2300 unazungumzia unabii wa Danieli 8 mpaka 14, ambapo unabii huo ndio ulioibua ujumbe wa malaika wa kwanza. Kwa hiyo hauwezi ukawa na ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu kama hautarudi kwenye unabii wa 2300. Unabii wa 2300 ndio ulikuwa unaelezea kwamba kutakaswa kwa patakatifu kungetokea 1844, lakini kabla ya tarehe hii 1844 walianza kwanza kuweka tarehe ya 1843. Kwa hiyo kulikuwa na makosa kidogo, lakini hayo makosa ni Mungu aliruhusu na ilikuwa ni mpango wa Mungu wakosee. Kwa nini? Ili wapimwe, ili Mungu afanye mchekecho wale wanafiki, wale Wakristo bandia, wale wanaojifanya wanampenda Yesu wachekechwe, watoke nje, ili sasa kuandaa timu ya watu waaminifu kwa ajili ya ujumbe wa malaika wa pili. Na ndipo sasa tarehe 22 Oktoba 1844 Yesu hakutokea mawinguni, bali aliingia chumba cha pili mbinguni kwa mzee wa siku. Hiyo nayo ilikusudiwa na Mungu, iko kwenye Ufunuo sura ya 10. Lilikuwa kusudio la Mungu kabisa achekeche kundi jingine, maana walikuja wengi tena, achekeche wabaki waaminifu ambao sasa ndio kutokea kwao ataanza kujenga kanisa lake, kujenga sasa jukwaa lililo imara, Kujenga jukwaa lililo imara lenye ngazi tatu: ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Wengine wote wachekechwe, wabaki hao. Hapo ndipo tunapata uadventista, na hapo ndipo tunapata uelewa kwa mara ya kwanza ya kwamba kumbe kuna hekalu mbinguni, kumbe kuna huduma ya Yesu patakatifu pa mbinguni, kumbe Yesu alitakiwa kuhudumu chumba cha kwanza na atoke aingie chumba cha pili. Hapo ndipo tunapata historia ya imani yetu, msingi jinsi ulivyojengwa, na kutokea kwenye kukatishwa tamaa kukuu tarehe 22 Oktoba 1844 ndipo linapatikana kundi la wachache walioendelea na maombi na kuchunguza neno, na kutokea kwao nuru kamili ikafunuliwa. Na sasa ujumbe huo wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu ndio ukweli wa sasa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hakutakuwa na ukweli mwingine mpya. Ukweli ule tangu ulipoanza kuhubiriwa 1842 mpaka Yesu anarudi mara ya pili, jukwaa lililo imara itakuwa ni ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Hakutakuwa na ukweli mwingine mpya. Kwa kutokuelewa ukweli wa sasa ni nini, ndio sababu ya watu kubeza historia yao. Usipojua historia yako umepoteza dira. Na hii yote ni kwa sababu shetani ndiye anafanya hii kazi. Watu hawajui historia yao, wanaingia kwenye kanisa la Wasabato, wanabatizwa, hawalijui hili kanisa, hawaelewi msingi imara ulivyojengwa, hawaelewi jukwaa lililo imara ni nini. Hapa nabii anasema, lakini mada kama vile patakatifu, ndio kwa kuhusiana na siku 2300, amri za Mungu na imani ya Yesu zimekusudiwa kikamilifu kuelezea vuguvugu la marejeo lililopita na kuonesha msimamo wetu wa sasa ni nini. Limekusudiwa. Hizi ndizo mada zilizokusudiwa kikamilifu kuelezea vuguvugu la marejeo lililopita. Unaanzia kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza walipotarajia kuja kwa Yesu 1843. Linakupa historia, ilitokea nini, nani alikuwa nyuma ya huo ujumbe. Unagundua kwamba kumbe Mungu mwenyewe alikuwa nyuma ya ujumbe wa malaika wa kwanza. Alafu baada ya hapo wakaweka tena tarehe nyingine, wakaelewa kwamba kumbe Danieli 8:14 siku 2300 zitakuja tarehe 22 Oktoba kwa kalenda ya Kigregori 1844. Hapo unaanza kuelewa kumbe hata ujumbe wa malaika wa pili ulipohubiriwa kuandaa watu kwa ajili ya hukumu ya Mungu, kumbe ujumbe huu nao nyuma ya aliyekuwa nyuma ya yule vuguvugu alikuwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukweli wa sasa, mada kama vile patakatifu kwa kuhusiana na siku 2300, amri za Mungu na imani ya Yesu zimekusudiwa kikamilifu kuelezea vuguvugu la marejeo lililopita na kuonesha msimamo wetu wa sasa ni nini. Yaani tangu wakati ule mpaka sasa, msimamo wa Waadventista wa Sabato ni kusimama juu ya jukwaa imara. Jukwaa imara lina ngazi tatu. Ngazi ya kwanza, ujumbe wa malaika wa kwanza. Ngazi ya pili, ujumbe wa malaika wa pili. Ngazi ya tatu, ujumbe wa malaika wa tatu. Hilo ndilo jukwaa imara lililojengwa na Mungu mwenyewe. Shetani anataka kuwashusha watu kwenye hilo jukwaa. Hatuna ukweli mwingine, hatuna ujumbe mwingine isipokuwa ujumbe huo. Na jumbe hizi, ujumbe wa malaika wa kwanza ulipohubiriwa ulihusianishwa na kuja kwa Yesu kwa haraka. Ujumbe wa malaika wa pili ulihusianishwa na kuja kwa Yesu kwa haraka. Ujumbe wa malaika wa tatu utakapoungana na yule ujumbe wa malaika wa nne, hoja ya msingi, Yesu anakuja haraka. Kwa hiyo huwezi ukatenganisha ujio wa Yesu mara ya pili na jumbe hizi za malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na yani popote anapohubiriwa kuja kwa Yesu haraka, watu wanacheza kwenye jumbe hizo hizo za malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu. Na ndio maana tunaposema mpango wa ukombozi umefungwa katika wakati muda wa miaka 6000, inatuonesha kwamba Yesu amekaribia kurudi. Ujumbe wa miaka 6000 ni sehemu muhimu kabisa ya ukweli wa sasa. Ni sehemu muhimu kabisa ya ukweli wa sasa. Alafu anasema hivi, bado niko kwenye ukurasa wa 96. Kuimarisha imani za wenye mashaka na kutoa uhakika kwa mustakabali wenye utukufu. Hizi nimeziona mara nyingi Zilikuwa ndizo mada kuu ambazo wajumbe wanapaswa kuzielezea sana, kwa sababu shetani ameuiba ujumbe wetu. Anajaribu kutuaminisha tushuke kwenye ile jukwaa lililo imara lenye ngazi tatu, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Na kweli watu wanashuka, wanaacha hizi jumbe, wanaanza kufundisha jumbe zingine, wanahubiri mafundisho mengine, wanasisitiza mambo mengine, wanaacha ile jukwaa. Na ndio sababu Waadventista wa Sabato wengi leo hawajui historia yao, wanabeza vuguvugu la marejeo la wakati wa William Miller. Mpaka wachungaji wanabeza vuguvugu la marejeo la William Miller. Ni kwa sababu wameshushwa kwenye jukwaa lililo imara, kwa sababu wamewacha ujumbe ambao ndio ukweli wa sasa, wamewacha. Sasa ujumbe wa malaika wa kwanza ulihubiriwa kuanzia 1842 mpaka 1843. Ndiko hapo inakuja ujumbe wa malaika wa pili kwenda mpaka kwenye kiangazi cha 1844. Sasa ujumbe huu wa malaika wa kwanza msingi wake ni patakatifu, kutakaswa patakatifu. Kwa hiyo haiwezekani tukawa na ujumbe ambao unaweza kutuleta mahali ambapo tukaelewa historia ya vuguvugu lililopita na msimamo wetu wa sasa ni nini, isipokuwa ni ujumbe unaoitwa ukweli wa sasa. Ukweli wa sasa. Sasa turudi kwenye ukurasa 267. 267. Wakati wa ujumbe wa malaika wa kwanza ulipotolewa ya kwamba Yesu anarudi 1843, wakina William Miller wamekazana kuhubiri. Nini kilitokea? Kumbuka pambano kuu tulisoma hapa ukurasa wa 502 sura ya 38, onyo la mwisho, na ni kutoka UPH 2023, inatuambia ya kwamba hakuna ujumbe mpya ulioibuliwa bila kupitia upinzani, na wale waliohubiri waliteswa. Kwa hiyo ujumbe wa malaika wa kwanza ulikuwa kwa mara ya kwanza unatolewa duniani. Onyo la ujumbe wa malaika wa kwanza kwa mara ya kwanza, yani Ufunuo 14:6 na 7 ilitimia kwa mara ya kwanza, na ilikuwa ndio wakati wake mahususi wa kuhubiriwa, 1842 mpaka 1843. Hapo ndio ilikuwa kipindi cha ujumbe wa malaika wa kwanza. Sasa angalia, wachungaji waliridhishwa juu ya usahihi wa misimamo iliyochukuliwa kuhusu nyakati za unabii. Na hapo sasa ujumbe wa malaika wa kwanza ikiwa imefafanuliwa nyakati za kinabii kwa mujibu wa Danieli 8:14 siku 2300, nyakati za kinabii, wakawa wameridhishwa kabisa kuhusu nyakati za unabii, na wengine walikana kiburi chao na kuacha mishahara yao na makanisa yao ili wapate kusonga mbele kutoka mahali hadi mahali kuutoa ujumbe. Walikuwepo wachungaji waliosikia ujumbe wa William Miller na wakajiunga kwenye hiyo movement ya William Miller ya kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, ya kwamba Yesu anakuja 1843, Yesu anarudi 1843. Wakajiunga, wakaangalia Danieli 8:14, ukokotoaji huu uko sahihi kabisa. Wakaamua kuacha mishahara, wakaacha marupurupu yao, wakaamua kuubeba ujumbe wakishirikiana na William Miller, wakaanza kuhubiri ujumbe. Kuhubiri ujumbe. Lakini kwa kuwa ujumbe kutoka mbinguni uliweza kupata nafasi katika mioyo ya wachungaji wachache tu waliomkiri Kristo. Ujumbe huu hapa nabii anasema ujumbe huu, ujumbe wa malaika wa kwanza, hii ya kusema Yesu anarudi 1843 ulikuwa ni ujumbe kutoka mbinguni. Na ndio uelewe sasa ya kwamba sio kwamba lilikuwa vuguvugu kutoka hewani tu, sio kwamba William Miller alikurupuka tu, ulikuwa ni ujumbe kutoka mbinguni. Ujumbe kutoka mbinguni. Na wachungaji waliojiunga walikuwa wachache tu waliomkiri Kristo. Kazi hii iliwekwa juu ya watu wengi ambao hawakuwa wahubiri. Kwa kuwa wachungaji wachache walijitoa kwa kazi hiyo, wengi wengi Mungu akabidi awageukie Watu wa kawaida ambao hata hawakuwa wanatheolojia, hata wengine hawakuwahi kuhubiri, wakawezeshwa na Mungu, wakafundishwa na Mungu, wakaanza kuhubiri. Maana anayegawa vipawa na karama ni Mungu mwenyewe. Wakaanza kuhubiri ujumbe. Tuna la kujifunza hapo. Ujumbe wa malaika wa kwanza ulipotolewa, wachungaji walio wengi wakaukataa ujumbe. Wachungaji wachache wakaupokea ujumbe. Kazi ya Mungu itasimama kwa sababu wachungaji wamekataa kupokea ujumbe? Hapana. Mungu akawachukua watu wa kawaida, akawapa ujumbe, wakaupokea, wakaanza kuhubiri, na ujumbe ukasambaa karibu kila mahali, ukasambaa ujumbe. Wengine waliacha mashamba yao, hao watu wa kawaida hao, maana wachungaji wamekataa. Wengine waliacha mashamba yao ili kuutangaza ujumbe huu. Wakati huo wengine waliitwa kutoka katika maduka yao na biashara zao, na hata baadhi ya watu wenye taaluma walilazimika kuacha fani zao ili kujihusisha katika kazi isiyopendwa na wengi ya kutoa ujumbe wa malaika wa kwanza. Kwa hiyo hakuna wakati jumbe hizi zilipohubiriwa zilipokelewa. Ujumbe wa malaika wa kwanza ulipitia upinzani, na upinzani ulianza kwa wachungaji. Ujumbe wa malaika wa pili ukapitia upinzani. Wale waliokataa ujumbe wa malaika wa kwanza wakaangukia kwenye giza la shetani. Hawakustahili kuhubiri ujumbe wa malaika wa pili. Kwa hiyo hawakuweza kuuelewa wala kupokea ujumbe wa malaika wa pili. Na kwa kuwa hawakuuelewa wala kuupokea ujumbe wa malaika wa pili, hivyo hivyo wakaingia gizani tena. Hawakuweza kuuelewa ujumbe wa malaika wa tatu. Vivyo hivyo, kabla ya Yesu kumaliza huduma yake patakatifu pa patakatifu, kabla ya sheria ya Jumapili kutangazwa Marekani, kupitishwa Marekani ya kitaifa, lazima kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato tushuhudie pepeto, pepeto, chekeche, chekeche. The shaking lazima itake place. Watu wachekechwe, wachekechwe, ili wale ambao wachungaji ambao Mungu hakuwaita kazini watoke. Yani kutoka unaweza kawa wamekataliwa kwa Mungu, lakini bado wako kanisani na wanapokea mishahara. Chekeche. Ujumbe unapopigwa, ujumbe, ushuhuda wa shahidi mwaminifu unapohubiriwa, wanapoukataa ujumbe huo ambao kwa kweli unawaleta kwenye kuelewa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, ili kuwaandaa sasa kwa ajili ya mvua ya masika, kwa ajili ya kutoa onyo la mwisho kwa ulimwengu. Wanapoukataa ujumbe huo, wachungaji hao wanakataliwa mbele za Mungu, washiriki hao wanakataliwa mbele za Mungu, wanabaki kwenye giza totoro. Wanaokubali huo ujumbe wanasonga mbele kwenda kwenye hatua nyingine. Waliokataa ujumbe watapokea alama ya mnyama. Wanaokubali ujumbe watatakaswa, ujumbe utawatakasa na watajiandaa, watapewa uwezo wa kuishinda dhambi, watajazwa mvua ya masika, watahubiri onyo la mwisho kwa ulimwengu, na hatimaye Yesu atamaliza kazi. Kwa hiyo huku mwisho Yesu hatamaliza kazi na mfumo wa kanisa. Huko mwanzo ujumbe malaika wa kwanza unatolewa, Yesu hakufanya kazi na mfumo wa kanisa, kwa sababu walio ndani ya mfumo wa kanisa, makanisa yaliyokuwepo kwa kipindi kile, waliukataa ujumbe. Ujumbe malaika wa pili, waliokuwa ndani ya mifumo ya makanisa waliukataa ujumbe. Alifanya kazi na watu wa kawaida. Ndivyo ilivyokuwa hata wakati wa mitume. Mfumo wa dini ya Kiyahudi uliukataa ujumbe, akafanya kazi na watu wa kawaida. Historia huwa inajirudia. Huku mwisho pia ujumbe unapohubiriwa wa onyo, watu warudi kwenye jukwaa lililo imara, warudi kwenye jukwaa lenye ngazi tatu, warudi kwenye ujumbe ambao ni ukweli wa sasa. Wako watu wanaokataa ujumbe. Wanapoukataa ujumbe wanawekwa pembeni na Mungu, hawafai, wanakuwa disqualified kwa kazi ya Mungu, hawastahili hao, wanawekwa pembeni. Mungu anafanya kazi na watu wa kawaida. Huku mwisho mfumo hautamaliza kazi, mfumo hautamaliza kazi. Wachungaji waliweka kando maoni na hisia zao na za madhehebu na kuungana katika kutangaza kuja kwa Yesu. Wale wachungaji wachache sasa waliokubali. Popote ujumbe huu ulipotolewa, uliwagusa watu. Wenye dhambi walitubu, walitoa machozi na kuomba msamaha, na wale ambao maisha yao yalikuwa ya udanganyifu walikuwa na shauku ya kufanya urejeshaji. Kwa hiyo kitakachowafanya watu waione dhambi, waone hatari iliyopo, wakimbilie msalabani, watubu na kuungama dhambi, ni jukwaa lililo imara. Lazima turudi kwenye jukwaa lenye ngazi tatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza uliwafanya watu watoe machozi, watubu na kuungama dhambi.
Ujumbe wa malaika wa pili vivyo hivyo. Ujumbe wa malaika wa tatu ndivyo utakavyofanya. Watu watatoka huko kwenye makanisa watakuja kupokea ujumbe. Kwa hiyo kabla ya kuwaendea huko, lazima ujumbe huo uwaongoze Wasabato, na lazima Wasabato ndio waandaliwe, wafae kwa kazi hiyo wakiwa wameishinda dhambi. Shetani anapouondoa ujumbe huu kwa Wasabato, anataka Wasabato washindwe kutekeleza agizo la kuangazia ulimwengu nuru, onyo la mwisho kwa ulimwengu. Ndio kusudi la shetani. Ukurasa 268, kitabu cha ujumbe wa awali. Maelfu waliongozwa kuukubali kwa moyo ukweli uliohubiriwa na William Miller, na watumishi wa Mungu waliinuliwa katika roho na nguvu ya Eliya kutangaza ujumbe. Kama Yohana mtangulizi wa Yesu, wale waliohubiri ujumbe huu mzito walilazimika kuweka shoka kwenye mzizi wa mti na kuwataka watu kuzaa matunda yapasayo toba. Ushuhuda wao ulikusudiwa kuyaamsha na kuyagusa makanisa kwa nguvu na kudhihirisha tabia yao halisi. Na pale onyo zito la kuikimbia ghadhabu ijayo liliposikika, wengi ambao walikuwa wamejiunga na makanisa hayo walipokea ujumbe wa uponyaji. Waliona kurudi nyuma kwao, na kwa machozi machungu ya toba na maumivu makubwa ya roho walijinyenyekesha mbele za Mungu, na Roho wa Mungu alipokaa juu yao walisaidia kupiga kelele, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Huku mwisho vivyo hivyo, kabla ya onyo la mwisho kwa ulimwengu, lazima ujumbe wenye ngazi tatu uhubiriwe sana kwa Waadventista wa Sabato. Na jumbe hizi zenye ngazi tatu, jukwaa hili lililo imara, ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, tunapata jumbe hizo katika patakatifu, katika uhusiano na 2300. Patakatifu katika uhusiano na 2300 ndio tunapata ujumbe huo. Na ujumbe huu unapohubiriwa, lazima uwatikise watu kwenye comfort zone zao. Ile kujishikia amani na utulivu katika dhambi zao, utawatikisa Wasabato na wajione kwamba wako uchi na watupu, waone jinsi ambavyo wamerudi nyuma, wamemwacha Mungu na wameupenda ulimwengu. Ni ujumbe ambao utakuwa unaumiza, ujumbe mkali, ujumbe mchungu, lakini kumbe Mungu anataka watu waamke, watu waamke. Ndivyo ilivyokuwa kwenye ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili. Na huku mwishoni, kabla ya kuhubiriwa onyo la mwisho kwa ulimwengu, lazima ujumbe huu uanze kuwasagasaga Wasabato kwanza. Watakaokataa ujumbe huu watatupwa gizani. Watakaokubali ujumbe huu watakuwa wamepita mchekecho na kufanikiwa kuingia kwenye kuvuka huo mtihani na kustahili sasa mvua ya masika. Kwa hiyo tuko kwenye kipindi cha mchekecho. Hii sio kawaida. Huu ujumbe sio wa kibinadamu. Onyo kwenu wachungaji na viongozi wa kanisa, enyi washiriki, onyo kwenu. Huu sio ujumbe wa kawaida. Tumefika katika kipindi ambacho lazima kanisa litikiswe, lichekechwe. Haiwezekani tukafanya dhambi zote tunazozifanya. Tunafanya mambo yote, tunapiga kampeni. Wengine waliochaguliwa kwenye uongozi kanisani wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, alafu tunataka tutulie tu, tunyamaze tu. Haiwezekani. Lazima Mungu atume onyo, atume onyo. Kuhubiriwa kwa wakati halisi kulileta upinzani mkubwa kutoka kwa matabaka yote, kutoka kwa mchungaji aliye kwenye mimbari hadi kwa mtenda dhambi asiyejali kabisa, anayeipinga mbingu. Habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, ilisikika kutoka kwa mchungaji mnafiki na mfanya dhihaka thabiti, wala haikuweza kufundishwa na kusahihishwa na wale ambao walikuwa wakielekeza katika ule mwaka ambapo waliamini kuwa nyakati za unabii zingetimia na kwa ishara ambazo zilionyesha kuwa Kristo yu karibu mlangoni. Sasa sikia hapo. Habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye, ilisikika kutoka kwa mchungaji mnafiki na mfanya dhihaka thabiti. Kwa kumbe kuna wachungaji wanafiki na wafanya dhihaka thabiti. Sikia sasa, ukurasa wa 269. Hii ujumbe wa awali. Wachungaji wengi wa kundi ambao walidai kumpenda Yesu walisema kwamba hawakuwa na upinzani kuhusu kuhubiriwa kwa kuja kwa Yesu, bali walipinga muda halisi. Lakini jicho la Mungu linaloona yote lilisoma mioyo yao. Hawakupenda kuja kwa Yesu kuwa karibu. Walijua kwamba maisha yao yasiyo ya Kikristo yasingestahimili jaribio hilo, kwa kuwa hawakuwa wanatembea katika njia dhahiri iliyowekewa mipaka na yeye. Ndio hata leo ujumbe wa miaka 6,000 tunaona hapa mpango wa ukombozi umefungwa katika wakati. Tunaona imebaki miaka 6 tu hapa, 5.5 kuelekea 6 tu hapa, kwamba Yesu amalize kazi. Wanaposikia huo ujumbe wanasema hatuna shida na kuhubiriwa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Hata hivyo hawa watu wanafanya wako tu kwenye ile wame misplace emphasis. Wanaweka na maneno ya Kiingereza wa misplace emphasis. Kwa hiyo yani walitakiwa tu msisitizo, wawaambie tu watu wajiandae. Ni kweli tuwaambie tu watu Yesu anarudi, lakini tusitaje wakati halisi. Hata hivyo hatujui siku wala saa. Hata hivyo hakuna unabii wa wakati. Kwa hiyo Yesu anapotazama mioyo ya wachungaji hao anasema hoja sio hiyo. Hiyo hicho ni kificho. Hoja mioyo yao haiko tayari kuja kwa Yesu kuliko karibu, kwa sababu sio watumishi waaminifu. Hebu niambie, mchungaji anayefanya siasa anakwenda mpaka kwa mganga wa kienyeji ili achaguliwe kuwa kiongozi, ataupenda ujumbe wa kuja kwa Yesu hivi karibuni? Aupende kutokea wapi? Mchungaji mpenda pesa, mchungaji mwanasiasa, mchungaji mwasherati. Na niwaambie tuko kwenye kipindi ambacho wachungaji wameharibika kuliko wanavyofikiri. Mpaka unajiuliza hivi uchungaji maana yake nini? Na ninyi washiriki si huwa mnaona? Kwani huwa muone? Hao wachungaji si huwa wanawatongoza hata ninyi washiriki? Si mnaona jinsi wanavyopenda pesa? Si huwa mnaona hata kwenye session namna wanavyopiga kampeni wachaguliwe? Kwa hiyo ujumbe wa onyo lazima uanze kupingwa na wachungaji kwanza. Historia itajirudia. Hakuna mahali ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu unahubiriwa bila kupitia upinzani kwa wachungaji. Historia lazima ijirudie. Lazima ijirudie. Naendelea kusema nabii, ukurasa 269. Wachungaji hawa wa uongo walisimama katika njia ya kazi ya Mungu. Yaani walisimama katika njia. Na hapa anasema wachungaji hawa wa uongo. Ukweli uliozungumzwa katika nguvu yake ya kushawishi uliwaamsha watu, na kama mlinzi wa gereza walianza kuuliza, nifanye nini nipate kuokoka? Lakini wachungaji hawa waliingilia kati ya ukweli na watu na kuhubiri mambo laini na ya kuwaongoza watu kutoka kwenye ukweli. Waliungana na shetani na malaika zake wakipaza sauti, amani, amani, wakati hakukuwa na amani. Wale waliopenda raha na kuridhika na umbali wao kutoka kwa Mungu wasingeweza kuamshwa kutoka katika usalama wao wa kimwili. Niliona kwamba malaika wa Mungu waliyazingatia yote. Mavazi ya wale wachungaji ambao hawakuwekwa wakfu yalifunikwa kwa damu ya roho nyingi. Kwa hiyo damu za hao watu zitakuwa juu ya wachungaji hao wanaopotosha watu. Na vita ya ujumbe huu ni iko kwa wachungaji. Washiriki, mkilielewa hili, jueni ya kwamba unabii unatimia. Simameni na imeandikwa, sio mchungaji anasema nini. Sasa ni rahisi mtu kusema, unajua wachungaji waliomaanishwa hapo, ukiangalia muktadha kitheolojia, wachungaji waliomaanishwa hapo ni wale wa kipindi kile ambao walikuwa ni madhehebu ambao sio kanisa la Wasabato, lakini wachungaji wa kanisa la Wasabato ni wachungaji safi na hivi. Ngoja nikwambie, kitabu cha Pambano Kuu, nataka sasa nikuchukulie nikusomee ili tuweke sawa huo muktadha. Kitabu cha Pambano Kuu sura ya 19 inayoitwa Nuru Gizani. Sura ya 19, Nuru Gizani. Sura ya 19 Nuru Gizani. Paragrafu ya kwanza kabisa hapa. Hii ni Pambano Kuu UPH 2024. Kazi ya Mungu duniani inaonyesha kutoka zama moja hadi zama nyingine kufanana sana katika kila matengenezo makubwa au vuguvugu la kidini. Kanuni za Mungu za kushughulika na watu ni zile zile daima. Matukio muhimu ya sasa yana ufanani na matukio yaliyofanyika wakati uliopita. Na uzoefu wa kanisa katika zama zilizopita una masomo yenye thamani kubwa kwa ajili ya wakati wetu. Ni nini unachokiona hapo? Historia itajirudia. Mhubiri 1:9, hakuna jipya chini ya jua. Yaliyokuwako ndio yatakayokuwako. Kwa hiyo kilichotokea wakati wa ujumbe wa malaika wa kwanza ndicho kitakachotokea huku mwisho, wakati wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, kabla ya onyo la mwisho kwa ulimwengu, kabla ya sheria ya Jumapili Marekani, kutashuhudiwa mdororo mkubwa miongoni mwa wachungaji kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato. Na Mungu anataka hao watu wake waamshwe. Anatuma wajumbe, wachungaji wachache wanaojiunga na kazi hii. Kwa sababu ni wachache, Mungu anawapa kazi hiyo watu wa kawaida. Wanaanza kuhubiri Injili, wanatoa onyo. Wanapohubiri ukweli wa sasa, wachungaji wanageuka kuwa kikwazo, wanawafuta ushirika, wanawapakaza matope, wanawasema vibaya, wanawaita waasi. Historia inajirudia. Kwani ukisema kwamba hicho kilikuwa muktadha wake ni wachungaji wa kipindi kile, je, hayatokei sasa? Kwani wale wanaofundisha unabii kwenye makanisa yetu, kwa nini huwa mnawafuta ushirika? Kwa nini wachungaji mnawakataza na kuwanyima vibweta wasihubiri, wasifundishe? Kwa amuone ya kwamba mnatimiza unabii? Ujumbe wa malaika wa kwanza ulitolewa 1842 mpaka 1843, wakati wametarajia kuja kwa Yesu. Na hapo ilikuwa ni Mungu amekusudia, aliweka mkono wake ili kufanya mchekecho. Kuna wachungaji walichekechwa, kuna washiriki walichekechwa, wachache waliobaki wakafaa kutoa onyo, ujumbe wa malaika wa pili. Walipo napo kuna mchekecho ukafanyika tarehe 22 Oktoba 1844. Wachungaji wakachekechwa, washiriki wakachekeshwa, wakabaki watu wachache ambao walikuwa waaminifu kweli kweli kwa Mungu. Wao walikuwa wanamtafuta Mungu kwa bidii, kwa maombi. Chochote waliuliza kwa Mungu. Walirudi kuchunguza maandiko, wakagundua ya kwamba aha, kumbe tarehe ilikuwa ni yenyewe. Tukio lilikuwa sio kuja kwa Yesu duniani, ila Yesu alikuwa anakuja mbele za mzee wa siku. Hapo ndipo tunapata the foundation of our faith, msingi wa imani yetu. Msingi huo umejengwa sasa baada ya 1844 tarehe 22 Oktoba, ujumbe malaika watatu ulipaswa kutolewa. Kwa hiyo jukwaa letu imara lina ngazi tatu: ujumbe malaika wa kwanza, ujumbe malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Hilo ndilo jukwaa imara, limejengwa na Mungu mwenyewe. Na unapokuja kusema ukweli wa sasa ni nini, kitabu cha ujumbe wa awali ukurasa wa 99 96 inatuambia kabisa kwamba mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300 inatuleta 1844. Inatuonyesha Yesu alitoka chumba cha kwanza akaingia chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu. Inaposema mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300 inatuleta 1844. Yesu alipotoka chumba cha kwanza akaingia chumba cha pili. Hapo ndipo tunapata msingi wa imani yetu. Na ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu unajengwa katika hiki. Huo ndio unaitwa ukweli wa sasa. Chochote nje ya hapo sio ukweli wa sasa. Na niwaambie hivi ndugu zangu mnaonitazama, na niwape maonyo kabisa kutoka kwa Mungu. Acha kupambana na majifunzo na kung'ang'ana na masomo ambayo sio ukweli wa sasa. Shetani anatupatia watu, anawapatia Waadventista wa Sabato kazi, wawache ukweli wa sasa, washughulike na mambo mengine. Anapoona kuna watu wanaanza kuupata ukweli wa sasa, anaanza kuwakabidhi majukumu mengine. Kwa mfano, kumekuwa na mdahalo sana miongoni mwa Waadventista wa Sabato. Yesu sio Mungu, Roho Mtakatifu ndiye Yesu huyo huyo. Yesu katika mwili, sasa Yesu katika roho. Oh, Roho Mtakatifu sio nafsi katika uungu, kwa hiyo ni roho wa Yesu, sio nini? Wanaanza kubishania hapo. Niambieni sasa, je, katika hayo ni ndio ukweli wa sasa? Unajua aliposema mcheni Mungu na kumtukuza, ni Mungu yupi? Tunajifichia hapo, ni Mungu yupi? Sikiliza, ujumbe malaika wa kwanza, ujumbe malaika wa pili, wala haisiani na hiyo.
Patakatifu na uhusiano maeneo 2300, ndipo tunapata ujumbe malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu. Kwa hiyo jihadharini na kujifunza na kupambana na kuhojiana na mada ambazo sio ukweli wa sasa. Ukitaka kujua kwamba hoja ya uungu sio ukweli wa sasa, ukweli wa sasa sifa yake kazi yake ni kuunganisha kundi na kutakasa roho. Swali, tangu lini mlifikia umoja na makubaliano mlipoanza kujadili mada ya uungu? Hakuna mahali mtafikia mwafaka. Lazima tu kutakuwa na separation. Hawa watatoka wanaenda hivi, hawa watatoka wanaenda hivi, kwa sababu sio ujumbe uliokusudiwa kuunganisha kundi, na huo sio ujumbe uliokusudiwa kutakasa roho. Shetani ni kama vile mwizi anaenda kuiba, kuna mbwa, tuseme mbwa wawili, kazi yao ni kulinda. Shetani anachukua mfupa usio na chochote, anawatupia wale mbwa, mbwa anaanza kugombania ule mfupa, alafu yeye huku anaiba. Yaani shetani anaiba ukweli wa sasa, anatuibia ujumbe wetu, sisi tunaanza kupambania habari ya uungu. Wengine wanaanza kupambana, idara ya wana wa kike wanapambana, wanawake kuwa wachungaji, sijui shemasi kuwa shemasi wa kike imetoka wapi kwenye Biblia? Wanaanza kupambana na hayo. Shetani anaiba ujumbe, wao wanaanza kupambana, mashemasi wa kike, sijui wachungaji wa kike, sijui na nini na nini, wanapambana kuwekea mikono wanawake. Shetani anayaleta hayo yote kututoa kwenye ukweli wa sasa. Let us focus kwenye ukweli wetu wa sasa. Huo ni onyo kutoka kwa Mungu. Onyo kutoka kwa Mungu. Na ukweli wa sasa uko ndani ya wakati. Miaka 6000 iko hapo kwenye ukweli huu wa sasa. Patakatifu, mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300, ndani yake ndipo tunapata ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Kanisa sasa linatakiwa lirudi kwenye ukweli huo, lirudi kwenye jukwaa. Enyi washiriki wote mlioshuka kwenye hili jukwaa imara, pandeni tena kwenye hili jukwaa lililojengwa na Mungu mwenyewe. Ni jukwaa lililo salama. Achaneni kusikia porojo za shetani, rudini kwenye jukwaa lililo imara. Enyi wachungaji mlioshuka kwenye jukwaa hili, pandeni tena, nafasi ipo bado. Mungu anawaita kabla haijakatazwa na kabla rehema haijakoma. Rudini kwenye jukwaa lililo imara. Enyi viongozi wa kanisa, rudini kwenye jukwaa lililo imara. Waleteni washiriki kwenye jukwaa lililo imara. Jukwaa lililo imara. Jukwaa lenye ngazi tatu. Ujumbe malaika wa kwanza, ujumbe malaika wa pili, ujumbe malaika wa tatu. Ndio ujumbe uliokusudiwa kutakasa roho na kuunganisha kundi. Ndio ujumbe uliokusudiwa kutueleza historia ya marejeo iliyopita. Ndio ujumbe uliokusudiwa kutuonesha msimamo wetu wa sasa ni nini. Ndio ujumbe uliokusudiwa kuimarisha imani za wenye mashaka. Ndio ujumbe uliokusudiwa kupelekwa ulimwenguni kote. Ndio ujumbe wetu wa sasa. Turudi kwenye jukwaa lililo imara. Turudi kwenye jukwaa lililo imara. Huo ni ujumbe wa Mungu. Atakayepuuza, nimemaliza sehemu yangu. Atakayepuuza, shauri yake. Lakini nimefanya sehemu yangu kukueleza ya kwamba tumeiacha njia. Tusimame katika njia kuu, tuulize mapito ya zamani yako wapi? Mbona sasa tunaenda kwenye njia nyingine? Turudi kwenye mapito ya zamani. Ujumbe wetu uko wapi? Wasabato wameshuka kwenye jukwaa. Rudini tena kwenye jukwaa. Jukwaa limejengwa na Mungu mwenyewe, jukwaa imara kabisa. Rudini kwenye jukwaa imara, jukwaa lenye ngazi tatu. Ndugu zangu, hata sasa hukumu inapomalizika kwa wafu inahamia kwa walio hai. Bado ujumbe wa malaika wa kwanza una maana bado. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Waadventista wa Sabato, hukumu inaanza kwetu na inaendelea kwetu. Jina lako likifikiwa, rehema inakomea hapo. Kwa ujumbe huu wa malaika wa kwanza unatakiwa uhubiriwe tena kwa nguvu zote. Ujumbe wa malaika wa pili umeanguka, umeanguka Babeli. Mara zote ukaribu, ujumbe wa kuja kwa Yesu unapohubiriwa ni tangazo la kuanguka kwa Babeli. Hatupaswi kufanya urafiki na upapa, kufanya urafiki na kanisa la Rumi. Tunatakiwa tumfunue mwana wa kuasi na watu wote wajue ya kwamba ni kanisa lililoanguka. Watu wote wajue kwamba ni mpinga Kristo. Watu wote waelewe ya kwamba amedanganya ulimwengu, hapaswi kusujudiwa. Ujumbe wa malaika watatu ni onyo la kupokea alama ya mnyama.
Kama Waadventista wa Sabato hawatapata ushindi wa dhambi, watapokea alama ya mnyama. Kwa hiyo onyo la kutopokea alama ya mnyama ni onyo la kukomesha dhambi. Hatua ya sanctification, utakaso, ndio onyo tunalopewa. Wasabato waishinde dhambi. Usipopata ushindi, ndugu yangu, sheria ya Jumapili ikitangazwa, rehema kwa Wasabato imefungwa, hakuna nafasi tena. Kitakachofuata utapokea alama ya mnyama. Ujumbe wa malaika watatu unatuleta kwenye kuhesabiwa haki bure kwa imani. Kuhesabiwa haki bure kwa imani una hatua mbili: justification by faith na sanctification. Yaani una jina lako lisomeke, linasomeka kwenye kitabu cha uzima. Hiyo ndio justification. Na hatua ya pili sanctification, kufanywa mtakatifu, fitness, yani you are fitness, yani kustahilishwa kuingia mbinguni. Na hiyo lazima upewe tabia ya Yesu, uwe spotless, uwe mshindi kamili wa dhambi. Ujumbe huu unatakiwa uhubiriwe kwa Wasabato kwenye mikutano ya makambi, kwenye majuma ya uamsho, kwenye Jumatano ya maombi, Ijumaa, siku za Sabato, kila yani popote kwenye familia zetu. Ujumbe ndio huu, ujumbe ndio huu. Tuache kung'ang'ana na kujadili lesoni ambazo haina ujumbe wa sasa. Kama ina ujumbe wa sasa, jadili, hakuna shida, na mimi nitaisoma. Lakini kama haina ukweli wa sasa, nitaweka pembeni. Tuache kujadili mada ambazo sio ukweli wa sasa. Shetani anaiba ujumbe, anatutoa kwenye jukwaa. Tusimame kwenye jukwaa lililo imara. Enyi Wasabato, njoni tupande kwenye jukwaa lililo imara. Pandeni kwenye jukwaa lenye ngazi tatu. Hilo jukwaa limejengwa na Mungu mwenyewe. Msishuke, utapigwa na dhoruba za ulimwengu huu. Panda kwenye hilo jukwaa. Kama unataka mbingu, rudi kwenye hilo jukwaa. Mungu na atusaidie. Mungu na atubariki. Kwa jina la Yesu, amina. Na kabla hatujahitimisha, basi tuombe. Baba, tunakushukuru ulituandalia jukwaa lililo imara, jukwaa lenye ngazi tatu. Tusamehe tulipotilia mashaka ujenzi wake na usanifu wake, na tumegundua ya kwamba ni jukwaa lililojengwa na wewe mwenyewe kwa ustadi wa hali ya juu sana. Kila mtoto wako anayetaka kurudi sasa kwenye jukwaa hili, umpokee tena. Sote tuwezeshwe kutakaswa na ukweli wa sasa, dhambi ikome katika maisha yetu, tufunikwe na utakatifu wa Yesu. Neema yako yatosha kwa kila hitaji, kwa jina la Yesu, amina.